Hello, hello guys, my name is Baraka. Today nitaelezea kuhusiana na oral candidiasis. Juzi nakumbuka nilielezea vaginal candidiasis. Kwa hiyo nikaona hii mada niunganishe kwa mada zinazoendana. Oral candidiasis ni fungus za mdomo, inatokea mdomoni, lakini huwa zinasababishwa na Candida albicans. Huyu Candida albicans ndio huyo huyo anayesababisha vulvovaginal candidiasis. Lakini kumbuka nilisema juzi kwamba haiwezi kaambukiza kwa sexual intercourse. Ila oral candidiasis inatokeaje? Hasa mwanamke na mwanaume wanapokutana kimwili, kuna wale wengine wanajifanya mafundi, anazama chumvini, unakuta mtu ananyonya uke. Sasa akinyonya uke ndo ukute kuna mwanamke mwenye vulvovaginal candidiasis, kwa anachukua wale vimelea vya Candida anaviweka mdomoni. Kwenye uume aweze akasababisha, ila kwenye mdomo ndo anasababisha. Hivyo akivichukua vimelea vile vinaenda kumwaffect kwenye mdomo, hivyo inamsababishia kupata oral candidiasis. Vulvovaginal candidiasis tulisema ni kwa wanawake, lakini oral candidiasis ni kwa wote. Kivipi? Mfano, mwanaume amezama chumvini, anasema mimi najua kunyonya ni fundi, ananyonya mle, anachukua vile vimelea, akiingia mdomoni, mwisho wa siku vinamsababishia fungus kwenye mdomo. Na mwanamke anapataje kwenye oral candidiasis? Kwa wale wanao nyonya juice ambao elimu shambani ambao tunaita denda, akinyonya kwa mwanamke, mwanaume yule aliyechukua kwenye uke akienda kwa mwanamke kunyonya ile denda, naye anamwambukiza mwanamke. Hivyo kwa ushauri, dawa zipo, na kama una dalili hizo za oral candidiasis huwa vinatokea tokea kwenye mdomo, hasa huku huku huku, unaweza ukavipata kwenye ulimi, kwa hiyo inaweza ikakusababishia ugonjwa kama huu. Kama kuna shida namna hiyo, dawa zipo pia kwenye vulvovaginal candidiasis dawa zipo, unaweza ukaenda duka la dawa au ukaenda hospitalini, unaweza ukapata hizo dawa. Asanteni, Mungu awabariki.